Mimi nawapenda sana watumishi wa serikali, nawapenda sana. Nimejulikana kwamba mimi ni mbaya sana, naambiwa mimi ni mbaya sana kwa watumishi. Mimi ni mzuri sana kwa watumishi, lakini ni mbaya sana mtumishi anayetesa wananchi. Hilo lazima tuwekane sawa. Mimi ni mzuri sana na niko tayari kuwasaidia watumishi wote, na hata walioomba ajira nitapambana wapate ajira. Na ninajenga zahanati mpaka sasa 6 hapa kwenye jimbo. Nilikuwa na maboma 23 yaliyojengwa toka mwaka 2005 haijapauliwa hata kumaliziwa. Mpaka leo nimemaliza kwa muda wa miezi 6 maboma 6 na tayari yanasubiri wahudumu wa afya. Na miezi 6 nimebakiza maboma 19 ambao nimeomba milioni 173 mwaka huu nao yamaliziwe. Tunaajiri watumishi. Leo hii kuna watu wameomba ajira, wameomba kazi hospitalini, wameomba kazi kwa walimu, na serikali imetangaza nafasi, na wananchi hao wanajenga hospitali, wanajenga zahanati, wanajenga shule ili kuongeza ajira kwa watu ambao leo wanalia wako nyumbani, wanaomba kazi vizuri kutumika, na serikali tunawaajiri. Wengine tutawapelekea kwenye hospitali ya Burungwa pale tumejenga Makongoro, nyingine tutawapelekea pale Chambo, kuna hospitali tunajenga pale. Wote watapata ajira, lakini wakipata ajira wanageuka mwiba kwa wananchi kuwaumiza. Hii lazima niliweke sawa. Leo hii mzazi wangu wameenda hospitalini, ameenda kutibiwa, anaumwa, mtoto ameugua, amepata ajali, ameanguka na pikipiki, amechoma msumari, akifika pale atibiwi mpaka aombe fedha. Huyo bado ni rafiki kwa mbunge? Huyo ni rafiki bado, mtumishi rafiki? Ubaya wangu uko wapi? Unaenda mtu amejifungulia nyumbani, akienda hospitalini anaambiwa lipa hela ndio tumpime mtoto, lipa hela ndio tumchanje mtoto. Huyo ni rafiki? Na ngoko nuka tewa kenayo. Mbona mjasema? Mbona msema? Mimi ni waombe. Gogolo oye! Bukomela oye! Niwaombe wananchi wangu. Niwashukuru sana toka niingie madarakani. Jimbo la Ushetu lilikuwa na hali mbaya sana upande wa hospitali. Lazima tuwekane sawa. Kuna watu walikuwa wanakufa hospitalini kwa uzembe wa madaktari. Kuna mtu anakufa anajifungua kwa uzembe wa kuhudumiwa kwa sababu hana fedha. Kuna watu wanafika pale, mtoto amechoma msumari, anashindwa kutolewa msumari mpaka alipe hela. Nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Ndio maana wale waliohusika wote nimeshughulika nao na hawako kazini mpaka leo. Hawako kazini mpaka leo. Na mimi naendelea kufuatilia kwa kila zahanati, kwa kila kituo cha afya nimeweka watu wangu. Ili niseme hadharani. Kufuatilia mwananchi anapofika anahudumiwaje, akiwa na bima anahudumiwaje, mzee ambaye anatakiwa atibiwe bure anahudumiwaje, madirisha ya wazee yanapatikana. Na nimezungukia hospitali zote na zahanati nimefika kuangalia dawa, na dawa zipo kabisa vizuri. Changamoto wanatusingizia eti kuna mfumo, kuna mfumo. Tunajua kweli mifumo itengenezwa kwa nia njema ya kudhibiti mapato. Lakini mama mjamzito anapokuwa kwenye uchungu anaenda hospitalini, mtoto anataka atoke, mtoto atasubiri mfumo ndio ajifungue. Tunaambizana tu kikubwa, akina mama wanaojifungua. Ubosongo sala kagete ukolinda kompyuta. Tunachotaka mpokee kwanza, mpeleke wodini, mulaze pale, anza kumhudumia wakati mfumo mwingine unaendelea kufanyika. Gogolo oye.